Jambo la tisa ambalo linafunga baraka za watu wengi ni kukosa moyo wa ibada. Yaani kuna mtu anahitaji baraka za kimungu, mafanikio ya kimungu, ila ana moyo wa ibada na Mungu huyo ambaye anataka amfanikishe. Kukosa moyo wa nini? Wa ibada. Ukikosa moyo wa ibada, umezikosa baraka za mtoa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiukosa moyo wa ibada, si ndio? Umekosa mafanikio ya mtoa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukosa moyo wa ibada. Kuna watu kizazi hiki, hii ndio nimesema tunamaliza na hii. Kuna watu kizazi hiki wanatamani Mungu awafanikishe ila hawana muda na Mungu. Wanatamani Mungu awabariki, hawana muda na Mungu kabisa. Wanatamani Mungu awape ulinzi, hawana muda na Mungu. Wanatamani Mungu awaongoze, hawana muda na Mungu. Huwezi ukaongoza na mtu usiyempa muda. Hata kibinadamu, mtu usiyempa muda hawezi kuongoza. Yeyote ambaye umekuwa tayari ya kuongoza lazima umpe muda wa kumsikiliza, umpe muda wa kumfuatilia, akuongoza, akusaidie, umpe muda. Watu wengi kizazi hiki adui anaenda anawaondolea moyo wa ibada. Sasa hivi asilimia kubwa watu wengi wanaenda kwa Mungu kutafuta vitu vya Mungu, sio kwa Mungu kumpa ibada. Narudia tena, wengi wanaenda kwa Mungu kutafuta vitu vya Mungu, hawaendi kwa Mungu kumpa Mungu ibada. Yaani hata wewe asilimia kubwa wote ambao mmekuja hapa, yaani ambao mpo mpaka dakika hii, mpaka dakika hii hapa, asilimia kubwa hata mmoja mmoja ulipokuwa unakuja, lengo likuja Mungu akutendee kitu, labda kuna jambo. Ni wachache sana anasema mimi nimeenda kumpa Mungu ibada tu, sina haja yoyote. Sijakwambia unyoshe mkono, sio ukasema mimi sijasema unyoshe mikono. Kuna mwingine anaweza kusema hapa akisema nyosha mkono ambaye umekuja huna shida. Yaani ulienda kwa Mungu na chochote, nyosha mkono. Ukasema mimi nilikujaga na shida ila basi nimepita naye. Sikulaumu na Mungu akulaumu kwa sababu aliruhusu upate shida ili umkaribie. Sasa ungekuwa umerelax siku ile hata usingekuja kabisa. Bora tu umepata shida. Kwanza tunamshukuru Mungu aliyeruhusu tatizo ili uje usoni mwake akusaidie. Kuna mwingine Mungu aliruhusu urogwe ili uje. Mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wa nini?
Wa ibada.
Wa ibada. Halo. Moyo wa ibada. Na unaomba usikilize vizuri hapa. Tukizungumzia habari ya ibada kwa Mungu, tunazungumzia ile level ya kumpa Mungu ibada ambayo ikitokea jambo lolote linalohusiana kukuweka mbali, zungumzia habari ikitokea mtu yote akitaka kukuweka mbali na kumpa Mungu ibada, hakuna majadiliano eneo hilo. Watu waliofanikishwa na Mungu ni wale watu ambao ikitokea jambo lolote la kumweka mbali na Mungu wake kwenye eneo la ibada, hakuna majadiliano eneo hilo. Anasema tutaongea mengine tuelewane, lakini kwa habari ya kwenda kumwabudu Mungu wangu hatuna tena majadiliano.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kama unataka kumpa Mungu ibada ili akufanikishe, usiende kwa Mungu kama vile unaenda kubibubibu kwa sababu ya shida ulionayo. Mungu usimfanye danga. Yaani usimfanye Mungu danga wako. Mfanye Mungu ni mume wako. Ha! Watu wazima nyosha mikono hivi namna hii juu, wakina mama wewe mupo. Wakina mama tu kwanza nyosha mikono namna hii juu, mupo.
Tupo.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Nimesema hivi, narudia tena wakina mama nyinyi. Ukitaka Mungu akufanikishe sema yeye. Usimfanye Mungu danga wako. Mfanye Mungu mume wako.
Amen.
Mume anatimiza majukumu ya familia yake.
Amen.
Danga unamtafuta unapopata shida. Wanawake nyosha mkono namna hii juu. Haleluya, kina mama.
Amen.
Mbona unasema amina ndogo ndogo?
Amen.
Haleluya, kina mama.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Halo.
Amen.
Mfanye Mungu nani?
Mume wako.
Mume wako. Usimfanye Fanye Mungu danga wako. Mume ni yule anayejua kwamba nyumbani kwangu kuna kitu kimepungua. Umenielewa? Hapo kuna aina mbili. Wanaume mpo? Wanaume mpo? Simseme, mbona mnakaa kimya?
Jamani wanaume.
Wanaume mpo? Simseme kwa sababu maana amesema mmoja bwana. Wengine hamjisemi. Au nataka useme kama sasa nataka kutulipua sisi bwana, kwa sababu jamaa sisi wanaume mpo? Mbarikiwe sana, sikiliza. Kuna maana mbili. Na nimesema umfanye Mungu mume. Mume ni yule mtu unayeishi naye mwenye jinsia ya mwanaume, si ndio? Lakini anatimiza majukumu ya nyumbani, si ndio? Huyo ndo nini? Sasa kuna wengine, umenielewa vizuri? Kuna wengine ni wanaume ila sio mume. Hiyo nitaifundisha siku moja semina ya ndoa na ya mama na baba tu. Kuna wengine ni wanaume sio wame. Yaani kuna mwingine anaweza kuwa umeolewa na mwanaume. Ili ujue umeolewa na mwanaume, utaweza kumfukuza wewe, ngoja niache hiyo siku nyingine. Naweza kumfukuza mume wako. Ukijua umeolewa na mwanaume sio mume. Yule sasa unapambana, unauza dagaa, unafanyaje, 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 yeye anakuja, anakula, anakunywa, ajui hata dagaa zimenunuliwaje, kila siku yeye, kila siku na afanya shughuli zake. Wewe, yaani mama ndio wewe unagharamikia matumizi nyumbani, lakini yeye anakuwepo, ni mwanaume, mnaishi pamoja. Huyo ni mwanaume. Si unasikia nilivyomuita ni mwanaume. Ni mwanaume, mnaishi pamoja. Huyo ni mwanaume. Ni mwanaume kwa sababu ameumbwa kuwa na jinsia ya kiume. Na mna na watoto kwa sababu si ni mwanaume. Umenielewa? Sasa akitaka awe mume, anapanda daraja la kujua majukumu ya nyumbani, ndio huyo anakuwa mume.
Amen.
Sio mwanaume sasa, huyo ni mume. Ukisikia mama anakuambia mume wangu hajafika, jua huyo ni mume. Ukisikia mwenyewe anasema mwanaume wangu hajaja, shtuka. Kwanza mwanaume wangu amefika leo. Umenielewa vizuri? Unasikia kuna maana mbili hapo tofauti. Mwanaume wangu anaye mwanaume ila sio mume wake. Sasa ana mume wake. Sasa ni kuombe nauliza kwa Kristo. Kristo sio mwanaume wako, mfanye kuwa mume kabisa. Kwa sababu nini? Mwambie mahitaji yako, yeye ana uwezo wa kutimilizia yale mahitaji. Kwa sababu yeye sio mwanaume, yeye ni mume. Na usimtafute mwanaume, anaweza ukamtafuta wakati wa shida, umebanana na vikoba, umebanana na kuenda kurejesha, ndio unamtafuta mwanaume wako. Ila mume wako hamtafuti sababu ya kubanana kurejesha vikoba. Yeye ni mume wako, huo una vikoba au una vikoba, ni mume.
Amen.
Oh, haleluya. Hello. Si kama unanielewa. Si kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo watu wengi na mwanaume akishakuwa mwanaume, umenielewa vizuri? Akishakuwa ni mwanaume, kama ni mwanaume kabisa kwenye familia ni mwanaume, hata ibada yako utakayompa ni ibada ya kumpa mwanaume. Hapo sasa wewe utajiongeza, mimi sinaongea, nimekwambia. Ibada unayompa mwanaume ni ibada ya kumpa mwanaume, si ndio? Ila yaani ibada unayompa mume ni ibada ya kumpa mume, si ndio? Lakini ibada ya mwanaume inampa ibada tu ya mwanaume, sio ya mume. Sasa Yesu kama mwanaume wa wanaume anataka umpe ibada ya mume wako, yani mpe ibada ya kiume kabisa, si ndio? Ili yeye ahusike kwenye maisha yako, kwenye mafanikio yako. Ndio maana nimekwambia siri namba 9 au password namba 9 ya kufanikiwa ukiwa katika Kristo Yesu ni moyo wa ibada juu ya mume wako ambaye ni Yesu Kristo.
Ndio maana Biblia inatuita sisi mabibi harusi. Yaani hata wewe mwanaume, wewe ni mwanamke, mbele za Yesu wewe ni bibi harusi. Tafasiri yake wewe ni mke wake. Yaani hata kama wewe ni mwanaume mbele ya Kristo wewe ni mke wake. Kwa sababu akija kunyakua wanaume hapa sasa wamechanganyikiwa sasa hivi. Nisikilize. Wewe ni mke wake mbele ya Kristo. Sema amina. Kwani sana anatuita mabibi harusi bwana. Kwa hiyo sisi ni mabibi harusi. Na atakapokuja kunyakua anasema anaenda kunyakua bibi harusi wangu. Maana yake sisi anatuchumbia. Sisi ni wachumba mbele ya Kristo. Yaani na mimi hapa ni mchumba wa Kristo. Sasa wewe waza unavyowaza shauri yako, na wengine mawazo yameenda mbali, wewe ni mjinga. Yaani wewe mbele ya Kristo sote ni ubibi harusi. Uongo mamangu? Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa? Sasa lazima tumpe ibada na atakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio kitu ambacho walikigundua wakina Danieli. Yaani kwenye ishu ya kumfanyia Mungu ibada, wakina Danieli waligundua siri, hawataki majadiliano na mtu yeyote. Unanielewa vizuri? Wakina Shadrach, Meshach na Abednego kwa ishu ya kumpa ibada Mungu wao hawakutaka majadiliano na mtu yeyote. Hakuna mtu aliyewahi kuamua maamuzi magumu kumpa Mungu ibada, Mungu akamwacha hivi hivi. Ngoja nikwambie, kuna watu hapo wengine mmesoma shule za boarding, lakini wengine dama zenu, rafiki zenu, lakini wengine mmeishi kwenye nyumba mkiwa mabinti na mmeweza kukutana na vijana huko mtaani mkiwa bado mabinti nyumbani. Nyie ambao mko hapa mkufanya hivyo, marafiki zenu wahi kusikia story huko. Nyie hapa nyote mko vizuri, hamkufanya hivyo. Yaani nyie hamkuaga na vijana huko mtaani, mlikuwa vizuri, nyie mlikuwa wastaarabu, hamna shida. Yaani mlikuwa hata mtoroki nyumbani nyie mlioko hapa. Nasemea sasa kwa wengine ambao wapo, labda tunatolea mfano, si ndio? Mliwahi kukutana nao watu kama hao wanawasimulia, si ndio? Walikuwa wanatoroka nyumbani geti kali, wanaenda nje kukutana labda na maboyfriend wao. Nyie wa hapa hamjawahi kufanya hivyo nyote. Hamna shida nyie. Wenyewe walikuwa wanatoroka wanaenda kukutana na boyfriend wao, si ndio jamani? Sasa nataka nikufikishe kitu kimoja. Yule wazazi wake wanamzuia kwamba huyo kijana tumekuzuia, achana naye na mazoea na wewe kijana, si ndio? Lakini bado wazazi wamemzuia na amepigwa, ila bado anasikia kule nje kuna walishaweka ishara. Wengine kama kijini kwetu kule unasema nitaweka ishara fulani, miaka ya nyuma ya zamani simu hazijaja. Sasa hivi wamemnunulia na simu, anakuwa anakaweka kwenye silent, anamtumia message, anajibia huko kwenye shuka, nimeshakuja, niko getini, nakuja, nisubiri. Anajibu mle. Zamani alikuwa hafanyi hivyo, kuna kaishara. Umenielewa vizuri, walikuwa wanakapanga. Lakini wazazi wanamzuia usiende. Ila yule binti bado anatoroka, anachomoka usiku, anapita mlangoni taratibu hivi. Usiku hapo ameshafunga mlango, bahati mbaya na mlango wao labda ni wa chuma, na anafunga. Anapita na upande upande hivi. Anakabisha mlango taratibu. Alafu viatu anamshika mkononi, avishikilia, avivai, vitapiga kelele, anatembea. Alafu anaenda kuvalia kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ambaye nimemkumbusha rafiki yake aliyekuwa anafanya hivyo, sio wewe. Rafiki yako alikuwa anafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamshika. Sasa anaenda kuonana kule kijana, si ndio? Wakati wazazi walimzuia, anatumia mbinu zote ili aende kuonana naye kijana. Akili yake inamwambia anataka adumishe nini? Upendo, si ndio? Akili yake inamwambia anadumisha nini? Upendo. Manake ameamua hakuna chochote cha kumweza kumtenga na yule boyfriend wake. Ndivyo Yesu anavyotaka watu wanaomjia kwake kumpa ibada, kisiwepo chochote cha kutenga na upendo wake kumpa ibada yeye.
Amen.
Kama ulikuwa unaweza kuruka geti kuendea boyfriend, sasa leo hii hata mtu akwambia usiende kanisani, kisiwepo chochote, kikwazo chochote ambacho kinakuweka mbali na kumpa Mungu ibada, kinakuondolea baraka za kimungu, hawezi kufanikisha tena, maana kile ndio umekifanya kuwa mbadala yake. Halo? Wakina Danieli, wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, nikupe hii story. Utasoma katika Danieli sura ya 3, naielezea tu, wewe utasoma Danieli sura ya 3. Mfalme Nebukadneza akatengeneza sanamu.
Akawaambia watu wa nchi ile kwamba watu wote kuanzia sasa hivi watakuwa wanaabudu sanamu ya mfalme. Sema amina. Lakini walikuwa vijana watatu akina Meshaki, Shadraka na Abednego, si ndio jamani? Wenyewe walikuwa wanamwamini Mungu wa Israeli. Tafasiri yake wao walikuwa wamefunga ndoa na Bwana wa mabwana. Wakasema sisi hatuwezi kumwacha Bwana wa mabwana tukaenda kuabudu miungu mingine, hatuwezi kuwa na bwana mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo na Yesu kwanza hapo nikwambie kitu. Ndivyo anavyotaka kwamba ukishampokea Yesu nyakati hizi za mwisho, ng'ang'ana naye, usikubali kuwa na miungu mingine. Kuna mtu unaenda kanisani huko unaenda tena kwa mganga. Kuna mtu unaenda huko tena una nairizi kwenye biashara, unataka maombi na irizi. Havichangamani hivyo. Hazichangamani mabwana wawili. Halo? Sasa wakina Shadraka Meshaki, Biblia inasema mfalme akasema sasa kila mtu atakuwa anaabudu sanamu kwa kusikia filimbi, zeze na nini, nchi nzima mnainama kusujudia sanamu. Shadraka Meshaki akasema sisi tunamsujudiaga Yesu Kristo. Tunasujudiaga muumba mbingu na nchi, hatusujudu mbele ya sanamu. Waliposikia hilo tangazo, ikapigwa mbiu kama alivyotangaza, wao walikataa kuinama. Wakasema hatuinami sisi. Meshaki, Shadraka, tumekataa, hatuinami. Kwa nini? Tunamwamini Bwana wetu, tushafunga naye ndoa. Tumeamini Bwana wetu. Akawaambia sasa sikiliza, wakaenda wakatoa taarifa kwa mfalme kama wale vijana watatu hawainami. Zinapigwa mbiu nchi nzima wanainama, lakini watatu tu wanakataa. Wana shida. Nisikilize, watu ambao wameamua kufanikishwa na Mungu sio kundi la watu wengi, ni wachache katikati ya wengi. Usiende kwa mkumbo, nenda kulingana na umeamini Mungu namna gani. Umenielewa vizuri? Nchi nzima wakainama, watu watatu katika nchi nzima wakakataa. Wewe unajifikiri jambo la kawaida? Ndio maana hata na wewe kwenye familia inawezekana wewe ndio unaamini sana Mungu, wengine mgonjwa akiugua twende kwa mganga, twende kutambikia, twende sijui wapi kwa watani zangu kule Musoma. Kila mwisho wa mwaka kutambika kule Musoma kwa watani zangu. Amen. Wale ni watani zangu nawapenda sana wakule. Bwana Yesu asifiwe sana. Simpa hapo wengine wakule watani zangu na Wajaruo. Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Mnajifanya hampo. Haleluya. Haleluya. Unajifanya haupo sasa. Kwani wewe hujui? Sasa tukafanyaje? Akawaambia sisi hatuinami. Mfalme akawaita baada ya kuwashtakia kwamba wamekataa kuinama. Mfalme akawaita akasema, sasa Shadrach, Meshach na Abednego, nilitoa tangazo, yawezekana nyinyi hamkulisikia hilo tangazo ambalo nilitoa, yawezekana nyinyi hamkufanyaje? Hamkulisikia. Sasa nilitaka nirudie tena niwaambie nyinyi, kwa sababu yameletwa mashtaka yenu mahali hapa. Nitaka niwaambie, yawezekana wanawaonea bure, hamkusikia. Akaambia sasa nilitoa tangazo kwamba nisimamishe sanamu. Nisema ikiwa inapigwa filimbi nini, zeze, ngoma, kila kitu, watu wote nchi nzima wanainama kwenye hiyo sanamu tunaiabudu. Sasa nimesikia mashtaka yanakuja eti nyie hamjainama, hamjasujudia sanamu. Lakini lengo la kuwaita hapa sikuwaita eti ni wahukumu. Nimewaita nirudie tena tukiwa hivi tunaonana, kwa sababu inawezekana hamkusikia, inawezekana wale wanawaonea, ili niweze kuwasaidia tu. Wale vijana watatu wakamsikiliza mfalme, wakamwambia, sikiliza mfalme, hakuna haja ya kurudia, tuliyasikia hayo maelezo yote kama ulivyoelezea ndio tulivyoyasikia. Ila sasa nataka tuambie hivi, kwa habari ya kuhusu kumwabudu Mungu wetu kwenye hilo eneo mfalme, hatuna mjadala. Yaani hatujadiliani kuhusu ibada ya Mungu wetu sisi, hatutaki kujadiliana na mtu yeyote, kwa sababu tumeamua kumwabudu Mungu wa mbingu, muumba mbingu na nchi. Tumeshaamua hivyo na itakuwa hivyo, maisha yetu yote itakuwa hivyo. Hatuna majadiliano kwa habari ya ibada na mtu yeyote. Mfalme akashtuka, mbele zangu mnaniambia hivyo. Akasema sasa tuone ni nani atakayewaokoa na ile tanuru ya moto, kwa sababu tumeweka sheria, moto unawaka. Si mnajifanya nyie manunda eh? Sasa subiri, moto unawaka. Na naamurisha moto uwashwe, uchochewe mara saba zaidi. Wakamwambia sikiliza, tuko tayari kuingia kwenye tanuru, ila hatuko tayari kuabudu Mungu. Kwa habari ya Mungu wetu tuko tayari kuingia kwenye tanuru la moto, Tunaamini Mungu, sikia kauli walioitoa wale vijana. Tunaamini Mungu tunayemtumikia, tunayemwamini, ana uwezo wa kutuokoa na yale makali ya moto. Ila kama asipotuokoa, tuko tayari kufa tuko mikononi mwa Mungu wetu kuliko kufa tuko mikononi mwa Mungu.
Amen.
Mmenielewa hiyo kauli? Lakini anasema hivi, tuko tayari kuingia kwenye tanuru la moto. Uwezekano wa Mungu tunayemtumikia kutuokoa upo, ila kama akiona tunastahili kufa kwa sababu ya kumtetea Mungu wetu, ni bora tufe mikononi mwa Mungu wetu kuliko kufa nje ya mikono ya Mungu.
Amen.
Tuko tayari, tuko tayari. Hao ndio watu ambao wameamua kumpa Mungu ibada. Hakuna cha kuwaondoa, hakuna cha kuwaondolea ibada ya Mungu wao. Ndio ile kauli Paulo aliyokuja nayo akasema, ni jambo gani la kunitenga na Mungu wangu? Je, ni shida, ni tabu, ni dhiki, ni kitu gani? Wewe vitu vingapi vimekufanya kuwa busy alafu unataka Mungu akufanikishe? Vimekufanya kuwa busy hata muda wa Mungu umeupoteza. Yaani unamjia Mungu kama vile unaenda kwa mwanaume sio mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vitu vingapi vimekutenga na Mungu? Mungu anahitaji ibada, wewe uko busy. Kuna majira mwanaume anakuwa anahitaji kukaa na mke wake kuongea jambo. Kuna jira mume anakuwa anahitaji kukaa na mke wake Mungu kuongea jambo. Mke yuko mbali na mambo mengine. Kuna wakati Mungu anakuwa anahitaji kwenye uso wako. Mtu wa namna hiyo anayempa Mungu ibada sio kusukuma sukuma kwenye kuomba, sio kusukuma sukuma kwenye mfungo, sio kusukuma sukuma kwenye utoaji, sio kusukuma sukuma kwenye kufanya kitu cha kimungu. Maana kile unachokifanya mbele za Mungu ni ibada. Kile unachomfanyia Mungu mbele zake ni ibada. Umenielewa?
Amen.
Mtu ambaye ameamua kumpa Mungu ibada sio wa kusukuma sukuma kwenye vitu vya kimungu.